Hii ni PBTV. Hii ni PBTV. Mbunge wa jimbo la Busega Simon Songe ametoa taarifa hiyo mbele ya madiwani wa halmashauri ya Busega kuhusiana na ujenzi wa VETA.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais, tumepata idhini ya ujenzi wa VETA ambao tayari kwa kwanza tutaanza na majengo 9 ambapo tumetengewa bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa VETA kwenye wilaya yetu ya Busega. Nishukuru sana, tayari tumeshatenga eneo na muda wote tutapata hati ili kuhakikisha kwamba eneo lile linakuwa salama na hati yake kwa ajili ya ujenzi wa VETA. Nia njema kwa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na sehemu ya kujiendeleza pala ambapo wanataka kufanya kazi za kiufundi. Na itakuwa na faida kubwa sana kwa halmashauri yetu ya Busega kwa sababu wananchi wetu wanapomaliza darasa la 7, wanapomaliza form 4 na wengine form 6, kuhakikisha kwamba wanapata sehemu ya kwenda, kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo ya VETA ili kwenda kuweza kujiajiri.
Vijana wetu ambao wamemaliza shule wako mitaani hawajapata kazi, lakini VETA itawezesha kujifunza mafunzo ya ufundi ili waweze kujiajiri na kupunguza misongamano ya vijana wasio na kazi katika wilaya yetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Busega Sundi Mniwe anaagiza eneo lililotengwa kupatiwa hati haraka iwezekanavyo ili ujenzi uanze.
Si kila siku tunaimba VETA VETA VETA, na wakati kumbe bahati inakuja tunaiachia. Mkurugenzi, hili lichukue kwa uzito wake, lichukue kwa uzito wake. Kuanzia sasa tunapotoka hapa, mkae na afisa ardhi, mjue nini kinachotakiwa kuendelezwa kwa kesho, nini kinachotakiwa kifanyike, ili mradi kuja kufika Ijumaa tuwe na hati mkononi na wale watu waje waanze kufanya kazi.
Upande wake mkuu wa wilaya Busega Anna Gidalia anawahimiza wananchi kulima mazao yanayostahimili ukame kwa mvua zilizoanza kunyesha.
Diwani, kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa, ukanda wetu unatarajia kupata mvua za wastani na chini ya wastani ya wiki ya kwanza ya mwezi wa tatu, mwezi Machi. Hivyo tuwahimize wananchi kuandaa mashamba na mazao yatakayopandwa yawe ni ya muda mfupi kulingana na hali ya hewa. Mazao hayo ni mfano choroko, viazi vitamu, mihogo, mtama. Kwa kuwa hali ya hewa na tabia ya nchi yetu inabadilika kila wakati, na ninyi ni mashahidi, nafikiri waheshimiwa madiwani mmeona hali tulio nayo kwa sasa. Hata majani tu ya kulisha mifugo ni shida.